Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakazi wa manispaa ya Songea wamekumbwa na taharuki kufuatia moto mkubwa kuwaka ndani ya benki ya NMB tawi la Songea mjini leo asubuhi. Mara baada ya tukio hilo, wateja waliokuwa wakipatiwa huduma ndani ya benki hiyo walipatiwa taarifa watoke nje na king'ora kilisikika kikipiga kelele, hali ambayo ilisababisha wateja na watumishi wa benki hiyo kusukumana wakati wakikimbia nje kujiokoa na kusababisha watu wawili kujeruhiwa. Akizungumza na MCL Digital mara baada ya zoezi la uzimaji moto huo, meneja wa benki hiyo mkoa wa Ruvuma Coleman Kiwia amesema zoezi hilo ni la kawaida na hufanyika kila mwaka mara mbili.
Kwa wakati wa janga kama la moto, hata na wateja wetu wawe na huo utayari wa kujiokoa. Ndio maana leo tumefanya zoezi hili kushirikiana na jeshi la polisi. Naona mmeona zimamoto imefika na polisi wenyewe wamefika. Kwa hiyo kwa pamoja ni zoezi tunafanya kwa pamoja. Ila sio kwamba tunawataarifu wafanyakazi, linafanya kwa kushtukiza, kwa sababu ukishawapa taarifa sio zoezi tena. Tunawashtukiza kama tulivyowashtukiza leo. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu utakuwa hivyo kila mwaka.
Kila mwaka.
Mara mbili kwa mwaka.
Changamoto gani ambazo mmeziona katika zoezi hili?
Zoezi kidogo kuna watu kutokuwa wabishi wabishi, kutokutii maelekezo. Wengi wanakuwa wako wagumu kutii maelekezo. Tunawaambia mfanye hivi, unaona wanakuwa wagumu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Germin Mushi amewataka wananchi kutokaidi maelekezo wanaopewa wakati wa uokoaji. Naye mkurugenzi msaidizi Florian Kasim kutoka Zimamoto anawataka wananchi kutoa taarifa mapema.
Kwa hiyo ningetoa rai kwa wananchi wote, punde mnaposikia majanga ya moto yanajitokeza, tupeni taarifa mapema ili tuweze kufanya kazi yetu kwa muda na kuweza kudhibiti moto ipasavyo. Namba yetu ni 114. Naamini tukishirikiana tunaweza tukatenda kazi hiyo na tukafikia mafanikio kama haya leo tuliyoyafanya hapa. Ingawaje kulikuwa kuna majeruhi watatu, pengine ingalikuwa sio kupata taarifa kwa muda mwafaka, naamini kwamba bwana hawa tusingewaokoa hai tena.